Kama tulivyo kutaarifu hapo awali ni kwamba masuala ya elimu hii leo tayari waziri wa elimu ametoa matokeo ya wale wanafunzi waliokalia mtihani wa KCSE ama kidato cha 4 mwaka jana 2023, na niruhusu nikupeleke kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari mwenza Junei Karisa yuko kule kutueleza tu yanayojiri baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo. Kwako Junei.
Hujambo, tupo katika shule ya Sheikh Khalifa bin Zayed katika eneo bunge la Nyali, ambapo hii leo matokeo bado yangali yanatiririka katika shule za upili hapa katika kaunti ya Mombasa. Matokeo haya mwaka 2023 yametangazwa tu muda usiokuwa mrefu, lakini kumekuwa na changamoto za intaneti ambapo tumeona kwamba wakuu wa shule wamekuwa wakijikakamua kuona kwamba wanaweza kuingia katika mtandao ule ama kutumia tovuti ile ili kupata yale matokeo, lakini imekuwa changamoto. Tumekaa hapa kama takriban dakika 30 hivi tukisubiria kuona kwamba mtandao unaweza kufunguka ili waweze kupata matokeo. Kufikia sasa ni hali ya furaha katika shule hii ambapo wameweza wanafunzi 6 wameweza kupata alama za A, huku wengine wakizidi kusubiria tu hali ya matokeo ya mitihani ili kuona kwamba wanaweza kujua majibu yao. Na waziri wa elimu ameweza kusema kwamba hakutakuwa na mfumo wa kutumia simu, lakini shule wanaweza kutumia mtandao ili kupata majibu yao. Niko naye mwalimu mkuu hivi leo, namwona ana furaha sana, atueleze kunani leo ana wanafunzi wake, je, wameweza kumvalisha kofia siku hii ya leo ama yualia? Karibu sana, tuanze na majibu.
Hakuchi kuacha na kumekucha. Alhamdulillah, bismillah, salatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wapendwa, kwa majina naitwa Sheikh Rashad Rajab Ramadhan, mimi ndo mwalimu mkuu wa sekondari kwa sasa, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo na mimi tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, kisha na tushukuru vijana wetu kwa bidii yao, walimu wetu kwa juhudi yao, na ushirikiano wetu wa wazazi na wakuu wetu wa shule. Alhamdulillah, kwa jumla ushirikiano huu umeweza kufanya tukaweza kupata matokeo bora, na matokeo bado yanaendelea kutiririka. Pale awali alikuwa kwa kidogo yana sita sita, lakini sasa mitandao imefunguka na mpaka sasa tuna A7, 4 zikitoka kwa vulana na 3 zikitoka kwa watoto wa kike na A minus kadhaa, lakini wajua kwanza tushughulikia zile A kwanza, na tukishamaliza ile process ya kuzidownload zote ndo tutaweza kuwapatia namna orodha ilivyo, lakini mpaka hapa sasa tuko sambamba na mwaka jana. Yeah, na
Ukilinganisha na mwaka jana, unatarajia kupata max ngapi ama mean grade yenu itakuwa vipi?
nikitarajia na mwaka jana tumepata 9.0. Mwaka huu azma yetu na malengo yetu na juhudi zetu zote zilikuwa zina dua zetu kwa zimelenga tupate 9.5 na juu zaidi. Na kulingana na hivi kulivyo sasa, ikiwa bado tuna zinakujua hatuwezi orodha ya majina ya vijana inakwenda kulingana na admission form, haiendi siku hizi index inakwenda kulingana na admission, haiendi na performance. Sasa ndo kidogo wale wazuri wazuri wako katikati katikati kule, lakini nina hakika mwisho wa kwisha process ikisha, nina zaidi ya A10 hapo, hata ziada. Mimi ndo matarajio yangu makubwa, na azma ni 9.5. Tukiweza kuifikia hiyo, tutaangusha mbuzi hapa ama ng'ombe kwa kushangilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Waziri Machogu ametaja tu kulikuwa na hitilafu ama kulikuwa na shida wakati mtihani ukiendelea ama wakati mwaka mzima wa 2023. Wewe kama mwalimu mkuu, kulikuwa na visa vyovyote pengine ulishuhudia?
Wallahi sisi katika shule yetu hapa, wallahi sisi lazima kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, maanake unajua shule yetu iko imeekezwa juu ya imani ya dini. Kwa hivyo hapa sisi masala ya discipline na utovu wa adabu ni jambo ambalo kwamba ni nadra, na ile ambayo kwamba iko ni watoto ambao kwamba wanaja tu kurekebishwa na kuelekezwa na mambo yanarudi sawa sawa. Sisi tumekuwa hatuna issue yoyote alhamdulillah. Na wakati wa mitihani sisi hupata wageni wengi, kila siku kunakuja mgeni, wanakuja masupervisor kibao, watu kuja kutembelea kibao, na hawajapata tatizo lolote hapa alhamdulillah. Sisi mambo ukweli na uaminifu ndio jambo ambalo kwamba sisi tulishikilia, maanake sisi himaya yetu ni dini na Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya mambo yote mengine.
Na pengine ukiangalia wale waliofanya ama wanafunzi wako, ungewaambiaje?
Naam.
Manake pia wao wako kwa hali ya kusubiri. Je, wako kwa hali gani na ungewaambiaje?
Wako katika hali ya ati ati.
Ehe.
Wanafunzi ambao kwamba wako majumbani, nataka kuambia kuwa alhamdulillah rabbil alamin, kulingana na namna ambavyo kwamba clustering imefanywa zile results, namna ambavyo kwamba kwa hakika ni jambo ambalo kwamba linawasaidia wao. Tunamshukuru rais wetu, tunamshukuru wakuu wetu, waziri wa elimu, kwa sababu ile kubadilisha, kuondoa kuwa si lazima wawe na languages mbili na si lazima ziwe ni sciences mbili. Kwa hakika ile imesaidia sana wanafunzi, imesaidia sana kuondosha zile maksi mbovu mbovu, na zimempatia kila mtu opportunity ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hivyo hilo lazima rais ashukuriwe, maanake ni jambo ambalo kwamba kalisukuma kweli, lilikuwa kwa halitakikaniwi, lakini wajua siku zote lazima watu wawe iwe katika malengo ya elimu, lazima mwanafunzi awekwe mbele, na hivi ilivyofanyika sasa, kwa hakika mwanafunzi amewekwa mbele. Naam.
Mwatarajia transition, tukimaliza transition ya mwaka huu ukilinganisha na mwaka ujao?
Mwaka jana tulipata ilikuwa ni 96.7 ama tuki round off kwa 90, 97. Mwaka huu sisi tunatarajia 99. Ningesema 100 lakini nimepata C moja saizi, kwa hivyo ina maana natarajia 99.8 hapa nitakuwa nimefurahi zaidi, lakini nikiweza kufikia kupita ya mwaka jana, lazima mwanadamu amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyongeza ama ziada yote ambayo kwamba atawahi kuipata. Naam.
Mashallah, shukran sana, shukran sana. Huyo ni mwalimu mkuu wa Sheikh Khalifa bin Zayed hapa katika eneo bunge la Nyali, ambapo yeye bado anasubiria matokeo yake kutoka wanafunzi wake ya mwaka jana. Sisi tuko hapa tutapiga darubini katika kaunti ya Mombasa ili kukuletea matokeo yanavyotoka katika shule mbalimbali hapa katika kaunti ya Mombasa. Lakini kwa sasa nakurudisha kwako studioni.
Na wacha niseme heko.